Wengi katika sisi ummati Muhammad, akianza kuelezwa Mtume Muhammad, tunaelewa alipewa utume akiwa na miaka 40. Tunaelewa kuwa alipata matatizo na mitihani ya watu, kufukuzwa kwao. Tunaelewa alifanya dawa ndani ya Madina. Tunaelewa alipigana vita kadhaa na kadhaa. Tunaelewa aliandika mabarua kwa muluki katika sehemu mbalimbali. Lakini mtume huyu huyu sallallahu alayhi wasallama, yeye alikuwa na maisha ya kawaida, maisha ambayo kwamba alikuwa na muamala kati ya watu wazima, alikuwa na muamala na watoto wadogo, alikuwa na muamala na wanyama, alikuwa na muamala na wafanyakazi, alikuwa na muamala watu mbalimbali, kando na muamala wa dawa. Na muamala huu ndo muamala ambayo kwamba muhimu zaidi kwa yoyote Muislamu anayemtaba na kumfata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume mwangalie, alipofika Hudaibia anataka kufanya umra, makafiri waliomfukuza sehemu ambayo kwamba alilelewa, yaani Maka, wakapata habari kuwa Muhammad yuwaja. Fikra zao wakidhania imma amekuja kupigana na wao kuingia ndani ya Maka na ulazima. Sallallahu alaihi wasallam akatuma mtu, wapeni habari na ueleze kuwa mimi sija kuja kwa ajili ya vita. Na yule akaja na ya kutokea akatokea, akawekewa masharti mengi ambazo kwamba tunasoma katika sira masharti 10. Miongoni mwa masharti 10, wasipigane na kusiwe vita miaka 10. Anayetoka Maka kuja Madina amzuie arudi zake Maka, na anayetoka Madina kuja zake Maka abakie ndani ya Maka. Tizama roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndo kamanda, hakuna ambaye kwamba atakayesema chochote mbele yake. Saidina Umar alikasirika akasema, kwa nini mtume ukubali? Hawa watu wanatuchezea, wanatudharau. Mtume akasema, la, Saidina Umar, mambo hayaendi namna hivyo. Hata kama yeye ni kiongozi, alikuwa na amri ya kuamrisha twendeni tukapigane nao, lakini kuwafundisha maswahaba namna kiongozi anavyotakikana achukulie mambo, mitihani ambayo kwamba inayompata, akawaambia subirini. Na automatically mtume ile rules aliyopewa wenyewe walishindwa, na miaka ikaisha, na mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye Mola akamwambia, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya latadkhulunna almasjid alharama insha Allahu amin, na wakaingia aminin kwa subra ya nani? Ya Mtume Muhammad